Baka anaweza kumzuia Sowah, Job anaweza kumzuia Sowah. Kuna beki gani pale Yanga kumzuia Jonathan Sowah Haaland? Kwanza Sowah mpaka sasa hivi Simba wanatafuta mfanyakazi ambaye anaweza kutuliza mtu akiwa na majozi analia. Yaani Sowah mpaka sasa hivi amejifungia ndani analia machozi ya damu. Kwamba kaangalia ratiba, kwa nini hayupo mechi ya Yanga?
Tuko pre-season.
Anawataka Yanga leo kesho. Shabalala atateseka sana kwa Neo Maema. Unaambiwa Neo Maema ni winga ambaye duniani ana mtindo kama Lamine Yamal, ana mtindo wa Rafinha. Wale mawings na kutajia.
Kwamba ukiwachanganya hao.
Ukiwachanganya Rafinha na Lamine Yamal unampata Neo Maema. Mimi namshauri Mzize, kama anataka kucheza timu kubwa ya Afrika ambayo itakupa mafanikio, utaonekana vile vya Ulaya, ipo namba 5 pale.
Ah.
Aje tumtangazie mtaa mmoja, lakini viwango tofauti.
Mtaa mmoja nyinyi.
Kwa mtu kwa 10 kwa anajambiwa chini.
Kamela, mambo vipi?
Mambo safi, niambie.
Harakati.
Harakati hiyo tunapambana. Jezi mpya, so mashabiki wote wa Simba duniani wanataka zitoke hata leo. Yaani nimeangalia kwenye posti ya Simba, watu wanalalamika. Watu wengi wanatuma emoji za kulia na machozi. Mbona bei ndogo?
Ah, kwamba 45 hela ndogo.
Yaani timu inasoa, timu ina Mpanzu, timu imesajili wachezaji wa viwango vya juu, Neo Maema kutoka Mamelodi Sundowns. Unauza jezi 45,000 au 250,000. Watu wanalalamika hiyo bei ni ndogo. Inatakiwa kwenye uzinduzi wa jezi za Simba waongeze dau, iwe hata 350,000, maana jezi quality na wachezaji wetu wa msimu huu quality. Watu wanalalamika, wanalia na machozi kwamba jezi mbona bei ndogo sana, 250,000. Wametuzalilisha viongozi, bei inabidi ipande.
Kwamba Jayrutty kakosea kuweka kiingilio kidogo.
Yaani Jayrutty kakosea kuweka kiingilio kidogo. Kwa Simba sasa hivi ya asali na maziwa, jezi inabidi iuzwe hata 300,000, 400,000.
Sasa kuna wengine watu afford.
Sikiliza, kila shabiki wa Simba amejiandaa. Yaani kila shabiki wa Simba duniani amejiandaa na anaitaka jezi ya mnyama kwa bei yoyote. Kwanza unaambiwa zikishatambulishwa hivi mpaka tarehe 29 kuna jezi.
Ah, kwamba ni siku mbili tu jezi zimeisha.
Jezi za Simba ni dhahabu sasa hivi Afrika hii. Jezi za Simba zikitoka ni dhahabu. Timu imesajili quality player, kwa nini isiuze jezi kwa haraka? Jezi za Simba zitatembea kwa jezi zozote. Wewe utauza jezi unakuwema, utauza jezi si unakuwa, utauza jezi umeenda kuokota mchezaji kwa mkopo South Africa si Boyele, jezi atanunua nani? Jezi za kwa mkopo. Ah, sasa hivi wanafuatilia dili la mchezaji wao namba 10 kurudi. Yaani wanaokota okota, hawezi kuuza jezi. Sisi tumesajili quality player, ndio maana jezi zetu zitauzwa bei ghali nchi hii. Na wakiiga wamejichanganya.
Na ulivyozungumzia Jonathan Sowah nimekumbuka scenario moja ambayo anasema Jonathan Sowah ataukosa mchezo wa ngao ya jamii kwa sababu alikula kadi nyekundu siku ya fainali ya FA wakiwa wanacheza na Yanga pale Zanzibar. Mnaenda kumkosa Sowah sasa. Yaani panga kikosi chako chote unacheza na Yanga afu hauna Sowah.
Kwanza Sowah mpaka sasa hivi Simba wanatafuta mfanyakazi ambaye anaweza kutuliza mtu akiwa na majozi analia. Yaani Sowah mpaka sasa hivi amejifungia ndani analia machozi ya damu. Kwamba kaangalia ratiba, kwa nini hayupo mechi ya Yanga?
Tuko pre-season.
Anawataka Yanga leo kesho, na wana bahati maana ile mechi Sowah alikuwa anajiandaa kupiga hat-trick. Sowah mpaka sasa hivi alikuwa anajiandaa mechi ya Ngao ya Jamii kupiga hat-trick ile mechi. Alikuwa anaitamani kuliko kula. Yaani alikuwa anaitamani ile mechi kuliko kitu chochote Jonathan Sowah. Ndio maana mpaka sasa hivi Sowah analia. Wanamnyamazisha nyamaza hivyo, wanatafuta mtu ambaye anaweza akatuliza mtu ambaye akiwa na majozi. Sowah ana majozi, unaambia Fadu Dote Sowah hata mazoezini hachezi vizuri. Maana yake alikuwa anawaza game ya Ngao ya Jamii apige hat-trick, goli zake tatu achukue mpira wake pale Ngao.
Kwamba
Yanga angekufa vibaya. Baka anaweza kumzuia Sowah. Job anaweza kumzuia Sowah. Kuna beki gani pale Yanga kumzuia Jonathan Sowah Haaland?
kuna Dickson Job.
Niambie. Dickson Job hawezi kumzuia Jonathan Sowah hata robo. Sowah kwa Job yani ni sawa sana chembe chembe tu. Mtoto mdogo sana kwa Jonathan Sowah. Hakuna beki wa Yanga wa kumzuia Jonathan Sowah. Kwanza hakuna beki Tanzania bara na kati na Afrika Mashariki na Zanzibar wa kumzuia Jonathan Sowah. Hakuna beki hizo. Ndio maana alijiandaa kupiga hat-trick mechi ya dabi.
Sasa ndio mmemkosa sasa, watani wanawanyanyasa.
Tumemkosa. Sowah akajipangusa vitu vyake vyote kamkabidhi Steven Desse. Sowah akajipangusa mambo yake yote yatoka nayo Ghana kampaka Steven Desse Mukwala. Mimi nakwambia Mukwala anaanza pale mbele, hat-trick ipo ya Mukwala. Shika maneno haya.
Ah, kwamba kuna vitu wamepewa na Sowah.
Nisikize, kuna vitu Sowah amempa Mukwala, akamwambia wale beki fanya hivi, fanya hivi, chukua hichi, chukua hichi, nenda uwanjani. Kapiga hat-trick mwanangu. Kuna hat-trick inazaliwa pale Ngao ya Jamii. Ya Kibadeni inavunjwa na Desse Mukwala dabi. Nakwambia Desse Mukwala anajiandaa kwenda kuwapiga hat-trick Yanga. Beki gani kumzuia Mukwala? Mukwala huyu sio Mukwala wa mwaka jana. Mukwala huyu.
Mukwala huyu ameshacheza nao Yanga mechi tatu mfululizo.
Mukwala wa mwaka jana, tunasema Mukwala huyu mpya amezaliwa upya. Steven Desse Mukwala wa.
Ah, kwamba huyu ni mwingine kumbe.
Sikiliza, Mukwala huyu, Mukwala mpya amezaliwa upya. Amezaliwa kwa ajili ya kuitetea Simba kwa magoli mengi. Na msimu huu Sowah magoli 40, Mukwala magoli 20.
Naam.
Sowah magoli 40, Mukwala magoli 20.
Kwamba magoli 60 wataproduce watu wawili.
Sikiliza, sikia, wewe unakuwa namba 9.
Anayekupikia magoli Elia Mpanzu Kibisawala, anayekupikia magoli Neo Maema, anayekupikia magoli Jean Charles Ahoua, anayekupikia magoli namba 6 wa Tanzania.
Faisal,
Hebu niambie utafunga magoli mangapi? Anayekupikia magoli wewe namba 9, nyuma yako kuna Elia Mpanzu Kibisawala, nyuma yako kuna Jean Charles Ahoua, nyuma yako kuna Papa Papa Jerry, nyuma yako kuna Neo Maema, nyuma yako kuna namba 6 wa Tanzania. Hivyo na wewe utafunga magoli mangapi? Ndio maana nakwambiaje, Yanga wasali sana sana, wanazosali zinajibiwa, waendelee kusali hivyo hivyo. Ila Jonathan Sowah hakwepeki.
Kwamba hakwepeki.
Sowah hakwepeki, tutakutana kwenye ligi. Sowah analia na maana yake ashaandaa kupiga hat-trick ile mechi. Leo anakuja kupata taarifa kwamba acheze na kadi nyekundu. Sowah ananyamazishwa mpaka sasa hivi haelewi. Anasema kwa nini sichezi mimi? Akamwambia ulikuwa na kadi. Akasema hapana, analia. Maana yake alikuwa anajiandaa kupiga hat-trick. Hakuna beki wa Yanga Afrika kumzuia Jonathan Sowah. Beki huyo kwa Yanga sasa hivi hamna.
Na nimesikia ukimzungumzia Sowah ukasema kuna viungo wako nyuma hapa ambao watakuwa wakimtengeza, wanamzunguka Jonathan Sowah.
Wanamzunguka Jonathan Sowah.
Kuna mmoja ambaye umemtaja anaitwa Mea Maema, Neo Maema, Baba Jeli kutoka South Africa.
Neo Maema, Papa Papa Jerry. Kuna Elia Mpanzu Kibisawala, Jean Charles Ahoua.
Sasa huyo Neo Maema ametoka kule kwenye chana, ametolewa na Uganda, hayuko kwenye michuano.
Sio wenyewe tumefurahi. Tumefurahi South Africa kutoka mchezaji wetu akajiunge na kambi ya Fadlu, achukue maujuzi yote mwaka huu, ajiandae na ngao tarehe 16.
Kwamba mashabiki wa Simba mmefurahi.
Wote washabiki wa Simba wote duniani tumefurahi. Mchezaji wetu ametoka, sasa hivi amekuwa pipa, yuko zake Misri, anajiandaa na pre-season awakabili Utopolo. Na nakwambia beki wa pembeni wa Utopolo yule msaliti atatapika sana matapishi.
Yaani unazungumzia Shabalala.
Shabalala atatapika sana matapishi kwa Neo Maema. Nakwambia yule msaliti atakimbia dabi. Yaani labda ni aombe asipangwe. Akipangwa yani atafanywa vitu ambavyo hajawahi kufanywa. Shabalala atateseka sana kwa Neo Maema. Unaambiwa Neo Maema ni winga ambaye duniani ana mtindo kama Lamine Yamal, ana mtindo wa Rafinha, wale mawings na kutajia.
Kwamba ukiwachanganya hao.
Ukiwachanganya Rafinha na Lamine Yamal unampata Neo Maema. Unachukua nyama zao unazisaga hapo anapakwa Neo Maema. Neo Maema hatari baba. Anakuchukua chenga hapo anakusubiria tena. Anakuchukua. Yaani Shabalala na miaka 40, ule uzee ule utaongezeka 60, atatoka na makunyazi mengi sana mechi ya dabi. Yaani mechi ya ngao Shabalala inaisha anatoka na makunyazi ya kutosha.
Hiyo ni dabi. Lakini tunavyozungumzia hiyo mechi ya dabi, kuna mmoja ya mchezaji ambaye inasadikika anaweza akawepo kwenye game ya dabi baada ya kuwa dili lake la kutoka nje ya nchi linakaribia kufeli. Na ninayemzungumzia ni Clement Mzize. Wewe unazungumziaje kwanza kuhusu dili lake kufeli kwenda Esperance?
Yaani Yanga wanachomfanyia Mzize ni roho mbaya na fitna. Wanamdanganya kwamba atamlipa mshahara milioni 45. Nakwambia Mzize ambaye Mzize atakuja kujutia maisha yake yote ya soka kama akikubali kubaki Yanga. Huo mshahara milioni 45 sema sio atamlipa, watamkopa kopa sana. Yanga ndio klabu ambao wanakulipa mshahara hapo wanakulilia shida kukope. Nakwambia Mzize atakopwa sana hela na Yanga. Hiyo milioni 45 atakopwa sana. Atajuta Mzize.
Wewe unashauri nini?
Ushauri wa Mzize aondoke, akatafute changamoto sehemu nyingine, akapate pesa, atafute hela. Kuliko wabaki pale Yanga asema wamdanganye zote milioni 45. Uongo. Atapewa, atasema hiyo 45 lakini atakopwa sana. Mwezi wa mwezi unafika tuna milioni 10. Mwisho.
Lakini hela yake si atapewa yote.
Hakuna.
Kuna FIFA
Nisikilize. Sisi ndio mambo ya kesi. Sasa Yanga ana kesi ngapi? Yanga ndio klabu ambayo imeshtakiwa na kudaiwa na wachezaji mashtaka 1200 ya CAF. Kila mwaka lazima shtakiwe.
kwamba kuna mafaili 1000.
Yaani Yanga ana kesi CAF 1200 za kudaiwa madeni na wachezaji. Agustino Oka anadai. Sijui nani anadai, sijui nani anadai, sijui. Yani Yanga ndio klabu ambayo ina madeni na inadaiwa balaa. Wanataka muongeze na deni la Mzize tena. Maana hela hiyo kumlipa ni uongo.
Lakini unavyomuona Mzize wewe, kama angeenda nje angeweza kupata nafasi ya kucheza kama ambavyo yuko Dar es Salaam Young Africans. Wengine wanasema asiende nje kwa sababu anaweza akaenda kule afa akawa mchezaji wa benchi.
Mzize ni water player. Mzize timu yoyote hapa Afrika hii anaanza, kasoro Ulaya. Lakini kwa Afrika hii Esperance kuna winga gani kumweka Mzize nje? Sema Yanga ni watu walio mbaya fitina, wanamkocha tu dogo riziki. Eti kisa na mkataba. Muuzeni dogo akapiga maisha. Maisha yaeleweke haya. Unasema Mzize bado mdogo, lakini umri wake halisi anaujua yeye. Mwacheni akapiga maisha yake. Wanataka baki pale, wamepewa watampa mshahara milioni 500, mwisho anaweza kumkopa. Mwisho wa mwezi anaujua Mzize, basi wamwache akapambane maisha yake.
Kwamba umri wake anaujua yeye. Lakini ana miaka 21.
Nikwambie, nisikilize, Mzize anajua umri wake halisi. Wamuache akapambane maisha yake.
Unataka kusema miaka 21 sio umri wake halisi?
Sasa wewe sikiliza, kuna picha zinakuja inaonyesha boda boda. Ule kwa miaka mingapi? Kwa Mzize anajua umri wake ulivyo. Wamuache akapige hela dogo. Kuliko kubaki pale Yanga baadaye waanze kumkopa mshahara.
Ni wanaedi milioni 45, alafu inafika mwisho wa mwezi wanaomba milioni 10. Wao tutakulipa, tutakulipa.
Vipi kama akaondoka pale Dar es Salaam Young Africans kwa kuvunja mkataba, akatamani labda kwenda timu yoyote hapa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, wewe ungemshauri aende timu gani? Ndio dili la Esperance limekufa.
Yaani lile Esperance kama nimekufa, timu ya kwenda tena ilikuwa ni Esperance, ndio timu nzuri ya kwenda. Sio kwa Labuni, hapana. Kama anataka sasa timu gombani Mzize na mshauri. Kama sasa anataka timu kubwa hapa Afrika. Maana ni mkubwa Afrika, sinajuana kwa viwango. Kuna timu kuna nafasi ya 5 pale ya viwango. Aje, hiyo ndio ni kubwa kwa Afrika. Mimi namshauri Mzize, kama anataka kucheza timu kubwa ya Afrika ambayo itakupa mafanikio, utaonekana vile vya Ulaya, ipo namba 5 pale. Aje tumtangazie mtaa mmoja, lakini viwango tofauti.
Mtaa mmoja nyinyi.
Kwa mtu kwa 10 kwa anajambiwa chini, mimi ni kwa 5, watu tofauti hapo. Kwa hiyo tofauti kabisa. Na ndio maana mwaka huu nataka nizilishe nafasi yangu ya 5 nimeipataje? Naanza na ngao, naweka chumbani.
Kwa ngao wewe unaondoka naye.
Bingwa wa ngao ni mimi Simba Sports Club. Yaani Yanga nitamfanya vibaya sana.
Kwa mnajiamini?
Msimu huu ana quality player Ecua Galasa. Kwema